Ambako Chama cha Mapinduzi mkoa wa Lindi kimewataka wanachama wa CCM kujichunguza upya ili kuhakikisha chama hicho kinabaki na wanachama wasio wasaliti. Akiongea na waandishi wa habari ofisini kwake, katibu mkuu wa chama hicho mkoa wa Lindi Adelina Gefi amesema kuna watu wameingia katika chama hicho huku wakitazama zaidi maslahi yao binafsi badala ya chama, na wengine kufanya mambo mawili mawili, na kwamba wanachama wa aina hiyo kwa kiasi kikubwa wanachangia kukivuruga na kukiangusha Chama cha Mapinduzi. Kutoka Lindi, Asheri Chilewa na taarifa zaidi.
Umefika wakati lazima chama kifanye tathmini ya wanachama wake kuanzia ngazi za mashina, matawi, kata na ngazi zingine ili kubaini kama kweli wanachama wote wana malengo yanayofanana kuhusiana na chama chao. Ndivyo anavyosisitiza katibu wa mkoa wa Lindi, huku akikumbusha kuwa CCM ni mali ya wanachama, hivyo kwa aliyeingia katika chama ili kupata maslahi binafsi, basi chama hicho hakimfai.
Ni muda mwafaka kuhakikisha kwamba kwa kweli wale ambao wamekuwa wasaliti wa Chama cha Mapinduzi, kamati zote zinazohusika zichukue hatua kuhakikisha kwamba wale wanafukuzwa ndani ya Chama cha Mapinduzi, ili sisi amebaki na watu ambao ni waadilifu, watu ambao ni wachapakazi. Tukizungumzia suala la wasaliti ndani ya CCM, hata na viongozi wao. Tukizungumza viongozi, maana yake ni yule aliyepewa dhamana ndani ya CCM. Tukizungumza mwenyekiti wa chama wa ngazi yoyote, tayari huyu ni kiongozi. Kwa hiyo ni kweli pia wako viongozi ambao wamesaliti Chama cha Mapinduzi. Kwa nini wamesaliti CCM? Kwa sababu kwenye kura za maoni alikuwa na mtu wake ambaye alihitaji labda apite. Haikuwa hivyo. Kwa sasa inapotokea katika ushindani ule, hawezi kumuunga mwenzake mkono kwa sababu anajua huko nyuma mwenzake ambaye amempenda hakupita. Hawa ni wasaliti wa CCM. Kimsingi kinachotakia wasaliti tumewalelea sana ndani ya CCM muda mrefu sana, kiasi sasa leo mpinzani wa kweli humjui, lakini kuna wapinzani wakubwa sana ndani ya chama hiki kuliko wapinzani wale ambao wako nje ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo umefika wakati sasa kuhakikisha kwamba tunafanya tathmini ya kila kuhakikisha kwamba kuanzia kwenye mashina wale mabalozi wetu ni kweli wanatokana na CCM na kweli wanafanya kazi zetu za Chama cha Mapinduzi. Tunakuja ngazi ya matawi, tunakuja ngazi ya kata, ngazi ya wilaya. Je, tunafanya kazi hiyo kwa pamoja? Tuna uelewa wa pamoja au kila mmoja anajifanyia pale ambapo yeye mwenyewe anaona inafaa? Matokeo yake chama kinakosa ushindi. Na tunatoa mwanya mkubwa kwa wapinzani kwa sababu wanakuwa na kazi ndogo sana, kwa sababu hawa sisi ndio wanaosaidia wapinzani hao hao. Kwa hiyo sasa uchaguzi huo kwa kweli umetupa fundisho kwa njia moja au nyingine.
Akizungumzia uchaguzi mkuu uliopita, Adelina Gefi amesema kwa ujumla CCM imejifunza mengi kupitia uchaguzi huo. Hata hivyo, kwa mkoa wa Lindi hawakuridhishwa na mwenendo wa uchaguzi katika majimbo ya Liwale na Kilwa Kaskazini, ambapo kulisababisha wapoteze uwakilishi. Na kwa sababu hiyo, kupitia waliokuwa wagombea wa CCM katika majimbo hayo, chama hicho kinakusudia kukata rufaa.
Katika majimbo hayo bado hatujaridhishwa na matokeo hayo. Tumeona kama vile kuna mapungufu makubwa sana ya uchaguzi ambayo yamejitokeza. Kwanza, mawakala wetu wengine walikuwa wanazuiliwa walipotoka kwenye mafunzo, wengine wamezuiliwa. Kwa hiyo pale Chama cha Mapinduzi kupitia mgombea wake tumekata rufaa hii ikiwa ni pamoja na jimbo la Kilwa Kaskazini.
Naam, uchaguzi umekwisha na sasa hapa ni kazi tu. Lakini la CCM kujitathmini nalo neno. Kutoka hapa Lindi, mimi ni Asheri Chilewa.